Umeshuka chini, unaona pale kuna kama kidungulu cha rangi ya brown, tunakiona eh? Ule waya kitaalamu unaitwa stay wire na kile kidungulu pale kinaitwa stay insulator. Sasa inaweza ikatokea kwa sababu pale wakati tunaingiza umeme kwenye jengo la shule, ule waya tuliweza kuuchuna, umechunwa pale kiasi kwamba kile kidungulu kinazuia umeme usishuke chini. Kama utatokea umeme umevuja, basi usifike chini. Lakini inaweza ikatokea yamkini wakati wa mvua mvua kama kipindi hiki, yale maji yanayotiririka kutoka kule juu yakipita pale ambapo pamechunwa, maana yake kunakuwa na umeme pale. Kwa hiyo huu waya mzima huu wote unakuwa na nini? Na umeme. Kwa hiyo usichezee wala kuushika huo waya ambao umeshikilia nguzo za TANESCO, kwa sababu wewe huwezi kujua kwamba ni wakati gani ule waya una umeme na wakati gani ule waya hauna umeme. Kwa hiyo nafahamu wanafunzi wengi hata vijana huwa wanapenda sana kuchezea zile nyaya, hairuhusiwi kabisa. Tumeelewana wanafunzi wazuri?
Ndio.
Tahadhari ya tatu ni kwamba katika kijiji chetu hapa kuna mashine umba kwa maana ya transformer, ambayo hiyo pia imetusaidia na sisi kupata huu umeme. Inaweza ikatokea labda ndo unarudi nyumbani mvua inanyesha, tafadhali usijikinge mvua chini ya transformer wala usifanye shughuli yoyote chini ya transformer. Na hizi tahadhari zote ambazo tunafundishana leo pia tuende tukafundisha wazazi wetu, kwa sababu sisi sasa ni mabalozi, si ndio eh? Ehe, kwa hiyo kwa sababu pale transformer inaweza ikapata hitilafu, inaweza ikasababisha labda ikatokea hitilafu, moto ukalipuka. Kama uko karibu pale unaweza kupoteza nini? Maisha. Tuko pamoja eh? Tahadhari ya nne, nimefurahi shule ya msingi Kitulo, miti ni mingi, maana yake utunzaji wa mazingira ni mkubwa, na hii miti inatusaidia sana, tunapata hewa ya oksijeni bure kabisa. Lakini inaweza ikatokea aidha hapa shuleni au nyumbani, mzazi au mwalimu akasema, naomba hebu punguza hilo tawi la mti ambalo liko kwenye eneo la shule au huko nyumbani shambani kwa wazazi. Ikitokea hilo tawi au mti unaona kabisa kwamba ukikata utaangukia waya wa TANESCO, tunakuomba usikate huo mti. Unachotakiwa kufanya, toa taarifa TANESCO, TANESCO atazima umeme, alafu atakuja kukata huo mti, kwa sababu mti mbichi unapitisha umeme. Si mnafahamu eh? Mti mbichi unapitisha umeme. Kwa hiyo utakapokuwa unakata ule mti ukagusa waya wa umeme, na ukigusana na ule waya, manake ule mti yote mbichi unakuwa na umeme. Kwa hiyo wewe utakaposhika ule mti, na wewe utapigwa shoti ya nini? Ya umeme, utapoteza nini? Maisha. Kwa hiyo usikate mti ambao uko karibu na nyaya za TANESCO. Tumeelewana eh? Tahadhari ya tano ni kwamba huko majumbani kwetu huko tunakokaa kuna zile nyaya za kuanikia nguo. Mara nyingi wazazi wetu unakuta wamefunga baina ya mti na kwenye kenchi ya bati pale. Sasa wote tunaona ile kenchi ya bati inagusana, inataka kugusana kabisa na bati, si ndio eh? Ule ubao. Sasa ule waya maana yake unaufunga kwenye ubao, unauzungusha, unakuwa katikati ya bati na ubao. Sasa endapo kwa mfano umeme umevuja huku ndani, tunashauriwa kwamba tuwe tunachunguza utandazaji wa nyaya kwenye jengo. Kwa mfano hapa labda bahati mbaya waya umechubuka. Kwa hiyo waya uliochubuka unagusana na bati, unakuta bati lote linakuwa na nini? Linakuwa na nini? Na umeme. Kwa hiyo wakati unaenda kuanika nguo sasa pale ndio umefua hiyo siku Jumamosi au Jumapili, unaenda kuanika nguo unashangaa unapigwa shoti ya umeme, unapoteza maisha. Shida ni nini? Unakuta kwamba kumbe ule waya wa kuanikia nguo ulifungwa kwenye kenchi na bahati mbaya kulikuwa na umeme unavuja kwenye bati. Kwa hiyo baada ya kugusa bati, waya wote umekuwa na nini? Na umeme. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba tukawafundishe sasa wazazi kwamba zile nyaya za kuanikia nguo au kamba za kuanikia nguo zenye aina ya chuma wazifunge baina ya mti na mti na sio baina ya kenchi ya bati na mti. Tumeelewana wanafunzi wazuri wa Kitulo?
Ndio.
Ehe. Tumezitaja tahadhari ngapi kama mnakumbuka? Tano, ehe, si ndio eh? Sawa. Tahadhari ya sita.
Yamkini humu madarasani kuna switch sockets, hatujaweza kuchunguza sana, lakini kule nyumbani pia kuna switch sockets. Yamkini ukaambiwa na mzazi kwamba hebu nichajie hii simu, chukua hii chaja nichajie simu. Sasa angalia ile chaja ya simu ina meno mangapi? Kama ina meno mawili, maana yake usitumie msumari au kitu cha chuma kusaidia pale ili kwamba kuweza kutumbukiza chaja vizuri kwenye switch sockets, kwa sababu kitu cha chuma kinapitisha nini? Umeme, au msumari unapitisha umeme, au sijui waya unapitisha umeme. Kwa hiyo unatakiwa uchukue kitu kikavu kabisa ndio uchomeke pale ili uweze kuchomeka chaja yako vizuri yenye meno mawili ili uweze kuchaji simu. Tumeelewana wanafunzi wazuri?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo zile switch sockets kule nyumbani tusizichezee chezee, kwa sababu umeme unaweza ukavuja kama tutatumia vitu vya chuma kuchezea chezea na sisi tukapata madhara, kwa sababu mwili wa binadamu 75% ni maji. Kwa hiyo unapitisha nini? Umeme. Tumeelewana wanafunzi wazuri eh?
Ndio.
Ehe.